Mimi nadhani kwamba kiongozi wote uwe mbunifu.
Mm.
Ukiwa mbunifu, wako wengine watakuchukia kwa chuki, lakini sisi ambao tunapenda mabadiliko na maendeleo tunampongeza.
Mm.
Na lengo kubwa hakufanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ayoubu kwa kutaka sifa. No.
Mm.
Alichotaka kuwapunguzia watumishi wa mkoa wake ama katika eneo lake wakae muda mrefu wafanye kazi kuliko kwenda kutafuta chai.
Mm.
Kwa mfano, kitaalamu, bahati nzuri mimi nilikuwa kamishna wa kamisheni ya utalii, najua anaweza kuwa mtumishi akatoka saa 2 akarudi saa 5, kenda kunywa chai tu, kenda kutafuta urojo na anamalizia yake huko huko.
Mm. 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 Ni kweli.
Kazi zinadorota tunasema zinadorora, lakini kuna watu wanakuja kutaka huduma pale, inabidi wanakaa muda mrefu, wengine wanaondoka.
Mm.
Sasa kwa kuona hili kama sababu ni chai, labda itokeze sababu ya ugonjwa, basi yeye akasema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nitatoa kwenye fungu langu kununua mikate na chai itakuwepo na urojo.
Mm.
Nadhani alitaja kuna mtu kule kusini anauza urojo.
Eh. Alimtaja bibi nani sijui yule. Eh.
Ni jambo zuri. Na hapa mimi nitoe wito kwa wenzangu tu kwamba rais akishakupa mamlaka ama akishakupa kazi ya kufanya, kafanye kazi.
Mm. Mm.
Tuache uchawa kila wakati kwa rais.
Mm.
Kwa nini? Kakupa kazi, kafanye kazi. Atapokuhitaji rais atakuita, kafanye kazi.
Sawa sawa.
Huna haja tena kwenda kwa rais kila wakati. Unaenda kufanya nini? Kakupa jukumu la kusimamia redio Bahari FM, ushafahamu?
Mm. Mm.
Kafanye kazi Bahari FM, kasimamie majukumu yako.
Kasimamie.
Kama Taisa ana shida kuzungumza naye atakuita. Lakini tofauti na viongozi wengi, sisi tumekuwa machawa, kila wakati kwa rais, kila wakati message na rais. Unaenda kufanya nini kwa rais? I have no time to wasting. Sina muda wa kupoteza mimi kumtafuta rais, kwa sababu kuna jukumu kanipa nilifanye, nalifanya. Nitakapokwama kwenye majukumu yangu nitamtafuta, ama yeye akiona sifanyi vizuri nitamtafuta.
Mm.
Na ndivyo watumishi wa umma na sehemu zote kabisa wafanye hivyo.
Mm.
Tukafanye majukumu tuliopewa, tukawe wabunifu, creative katika maeneo yetu, tukajenge moral kwa watu wetu ili vitu vibadilike.
Mm. Mm.
Hizi taasisi hizi ndio hizi hizi tangu zilivyoumbwa.
Mm.
Mkuu wa mkoa ndo yule yule, mkuu wa wilaya ndo yule yule, katibu mwenezi idara ndo ile ile, lakini ubunifu wa mtu alikoko pale ndio analeta mabadiliko na hamu ya watu kufanya kazi. Kwa maana mimi nimpongeze, kaleta chachu kwenye taasisi yake, na kwa sababu anataka kuona positive impact, si negative impact.
Mm.
Muda ule ambao utakaotumika watu ku wasting time kwenda kutafuta mahitaji ya chai utaondoka sasa. Kutakuwa na utaratibu maalum pale, ikifika saa 2 watumishi wote kunatolewa nusu saa, wanakunywa chai, wakimaliza wanarudi kwenye majukumu yao. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana sahaba wangu, ndugu yangu brother Ayoubu kwa kubuni, na najua mimi namjua uwezo wake, ni mzuri, creative mzuri sana, na hii nimpongeze kwa sababu mimi sijawahi kuwa chawa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mimi nazungumza vitu fact kabisa, nafanya kwa sababu kuna kitu nitazungumza ambapo Mungu anasema vipi?
Unafanya ibada. Eh. Ehe.
Wama min dabbat fil ardh illa ala Allahu rizqahu, hakuna chochote kwenye ulimwengu huu juu ya ardhi kiumbe riziki yake iko kwa Mungu, haiko kwa mtu.
Mm. Sawa sawa.
Wewe tekeleza majukumu yako tu, ukiondoka hapa riziki imekwisha, atakupa kwingine.
Mm. Mm.
Sasa kuna watu wanaitakidi kuwa chawa na fitna ndo kuishi.
Mm.
This is not fair. Sasa mimi niwaombe, si Ayoubu tu, Ayoubu aongeze kubuni na wengine tubuni, tufanye kazi mpaka mwenyewe mkuu alotupa kazi aseme, bwana hata hutaki kunisalimia.
Mm. Mm. Mm.
Isiwe kila wakati rais, ikiwa wakati sijui waziri, sijui wakati naenda kwa mwenezi, sijui wakati naenda kwa naibu, sijui hapana.
Mm. Mm.
Tumepewa majukumu ya kufanya kazi, tufanyeni kazi zetu mpaka wakubwa zetu watakapotuita kwa jambo maalum.